Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu zangu, leo ni mwendelezo wa darsa yetu ya balagha katika kitabu chetu hiki kinachoitwa Albalaghatul Wadhiha, na tuko katika somo la aqsamu tashbihi, vigawanyo vya tashbihi, na tuko katika tamrina. Leo ni tamrina ya au mfano, tuko tamrina ya kwanza, lakini katika mfano wa 13, na tulisema tutazisoma hizi ibara za tamrina bila kuziletea majibu, isipokuwa majibu yatakuja hapo baadaye. Tukishamaliza kuzisoma zote kwa kuziwekea tafsiri, ndio tutakuja sasa kuleta majibu kuanzia mfano wa kwanza mpaka mfano wa mwisho. Kwa hiyo tuko katika tamrina ya kwanza, lakini katika mfano wa 13. Muallif anasema katika huu mfano wa 13, alqulubu katairi fil ulufat idha anisat, nyoyo ni kama vile ndege katika kuungana pindi zinapopata faraja. Ndio ile moyo ukiufanyia wema, basi una kawaida ya kukupenda wewe uliofanyia wema. Kwa hiyo nyoyo ndivyo zilivyo. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuangalia ni aina gani hii ya tashbihi na ni kwa nini imekuwa aina hiyo, nini kilichosababisha, tutakuja kuona insha Allah. Wamadaha a'rabi rajulan, na mbedui akamsifia mwanamume. Faqala, akasema lahu hizzatun kahizzati saifi idha tariba, yeye ana tikisiko kama mtikisiko wa upanga pindi unapofanya vizuri. Wa jur'atu kajur'ati laithi idha ghadhiba, na ana ujasiri kama ujasiri wa simba pindi anapokasirika. Pia tutakuja kuleta majibu, hiyo ni aina gani ya tashbihi. Wawasafa a'rabi akhan lahu, na mbedui akamsifia ndugu yake. Faqala, akasema kana akhi shajaran la yukhlafu thamaruhu, alikuwa ndugu yangu ni mti ambao hayakatiki matunda yake. Wa bahran la yukhafu kadaruhu, na alikuwa ni bahari hahofiwi kuchafuka kwake. Pia hii tutakuja kuangalia ni aina gani ya tashbihi kwenye majibu. Waqala al-Buhturi, na akasema bwana Buhturi, qusurun kalkawakibi lamiatun, ni makasri kama vile manyota yenye kumeremeta. Yakadna yudhina lisari dhalama, yanakurubia kumwangazia mwenye kupita gizani. Pia tutakuja kuiangalia ni aina gani hii ya tashbihi. Mfano wa 17, ra'yul hazim mizanun fi diqa, rai ya mwenye uwezo ni mizani katika umakini. Yaani mtu ambaye ana uwezo, ana busara, sasa rai yake ni kama vile mizani katika umakini. Mfano wa 18, waqala Ibn Taawidhi, na amesema Ibn Taawidhi au Ibn Taawidhi anasema nini? Anasema idha marraadu zamjara khilta usdan ghidaban fi sahabi laha zair. Idha marraadu zamjara, pindi radi inapounguruma kwa sauti kubwa, khilta usadan, utadhania kuwa ni simba, ghidhaban, mwenye hasira, fi sahabi laha zair, akiwa kwenye wingu lenye mungurumo. Pia tutakuja kuangalia ni aina gani hii ya tashbihi. Waqala Sariyu Rafa fi wasfi shamaa, na akasema huyu bwana Sariyu Rafa katika kuusifia mshumaa. Kausifia vipi yeye mshumaa? Amesema maftulatun majdulatun, ni mwenye viungo imara vilivyopangika. Tahki lana qadda al-asal, Vinaelezea kwetu sisi kikomo cha mkuki. Kaannaha umru lfata, kana kwamba ni umri wa kijana. Wannaru fiha kalajal, na moto ndani yake ni kama vile ajali. Pia tutakuja kuangalia tashbihi hii ni tashbihi ya aina gani. Sasa leo tutakoma, tunakwenda kidogo kidogo ili tuweze kuyapata vizuri mpaka tutakapomaliza hii mifano ya tamrina ya kwanza, kisha tutailetea majibu. Usiache kusubscribe channel zetu Masjid Zainab TV Nyashishi, usiache kusubscribe Zainab Online TV, usiache kusubscribe Abu Jadawi Online TV, usiache kushare katika grupu za WhatsApp, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.